Mtu wa Mungu, kwa huruma na msaada mwingi ambao Mungu amenisaidia nao, nimeona nikujie tena na niongee nawe, kusema nawe kwamba mwanadamu hauwezi kuweka sawa mambo peke yako. Ni Mungu pekee ndiye anayeweza akaweka mambo sawa kwenye maisha ya mwanadamu. Ninafahamu kwamba ni kweli tunaishi katika kizazi ambacho kila mtu anasema ngoja niweke kwanza mambo sawa, nikishaweka mambo sawa nitamwabudu Mungu vizuri, nikishapata hiki, nikishakuwa na hiki nitamwabudu Mungu vizuri, ngoja niweke mambo sawa. Mwanadamu peke yako hauwezi kuweka mambo sawa, ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuweka mambo sawa. Kama uamini, basi kuna watu walisema ngoja tuweke mambo sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, walijikuta tayari wamefariki, au kama sio wao, kwa sababu hawakujijua, basi ndugu zao au majirani zao waliokuwa wanafahamu zaidi kwa habari hizi za kwamba mwanadamu hawezi peke yake isipokuwa pamoja na Mungu, walitambua kwamba huyu mwanadamu ikiwa angemkubali Mungu mapema, angekuwa na wakati mzuri ambao angeweza kumwabudu huyu Mungu na hatimaye angeaficha maisha yake. Ikumbuke kuwa hapa siongei Mungu ambaye utaenda kwake huyo Mungu na Mungu ataishia kukamua pesa zako au kumaliza mali zako na hatimaye ukajikuta unazidi kuchakaa siku hadi siku. Hapa siongei Mungu ambaye utaambiwa toa fungu la kumi ubarikiwe, na hatimaye utajikuta toa fungu la kumi mhubiri aote kitambi na wewe ufarisike. Hapa naongea Mungu ambaye ukimpokea yeye, yeye anatafuta kukupa suluhisho la matatizo yako. Naongea Mungu ambaye Yesu aliongea kwenye Yohana 10 mstari wa 11 ya kwamba mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mimi ndiye Mungu niliyempokea na ndiye Mungu ninayetaka umpokee. Ndiye Mungu niliyempokea. Mtu anayeniongoza anautoa uhai wake, analazimika ale vyakula dhaifu ili mimi niweze kuishi vizuri. Na ndiye Mungu ambaye nataka umpokee, Mungu ambaye mtu anayekuhubiria na anayekuongoza analazimika ale vyakula dhaifu, aishi mazingira dhaifu, avae mavazi ambayo ni ya pesa ndogo, ili mradi pesa anazozipata kwenye kazi anazofanya azitumie kukuhudumia wewe. Ni kweli hata kuhudumia siku zote, atakuhudumia kwa siku za mwanzo, huku akikufundisha namna ambayo unaweza ukaweka mambo sawa pamoja na Bwana, sio peke yako. Narudia tena, hauwezi ukaweka mambo sawa peke yako. Utajikuta mwisho wa yote umejitahidi kusema unaweka mambo sawa, ugonjwa huu unakuja, unatumia pesa ulizotaka uweke mambo sawa, unatumia kwenye kutibia ugonjwa. Unajitahidi uweke mambo sawa, jambo jingine linakuja, msiba unakuwinda. Yani nje na Mungu, vitu vyote ambavyo unajitahidi uweke mambo sawa, hakuna utakachokiweka mambo sawa. Zaidi ya yote, kwa kadri utakavyojaribu uweke mambo sawa, ndivyo utakavyojikuta siku hata siku mambo yanabadilika. Ndivyo utakavyojikuta siku hata siku maumivu kwenye moyo yanaongezeka. Sasa kwa sababu hata mimi Mungu amenionea huruma sana na amenipenda sana mpaka kunifanya niwepo hivi na niongee mbele yako, basi nimependa nikujulishe kwamba hakuna mambo unayoweza ukaweka sawa nje na Mungu. Lakini pia nikujulishe kwamba mimi Mungu nayekuambia ni Mungu anayetafuta kubeba mizigo yako. Sikwambii Mungu ambaye wewe utaenda na atakuongezea mizigo ya michango, mawazo, yani stress za kwamba nitoe wapi pesa ya kuchanga. Naongea Mungu ambaye atatafuta kuweka mambo sawa. Ngoja nikusomee baadhi ya maandiko Mungu ambaye mimi namuongea hapa, na ndio uhalisia. Huyu ndo Mungu ambaye pia mimi ninamuishi. Ndio uhalisia, ndiye Mungu ambaye mimi pia ninamuishi, Mungu wa staili hii. Mimi siishi Mungu ambaye ananifanya kwa kadri ninavyoabudu niendelee kubeba mizigo. Mimi naishi Mungu ambaye Kwa kadri ninavyoabudu ananibebea mizigo na hatimaye najiona mwepesi. Vitu anavyonifundisha, ananifundisha elimu ambayo inanibebea mizigo. Ngoja nikusomee huyu Mungu kidogo tu. Kidogo nikusomee Mungu, nikusomee kidogo. Huyu Mungu nikwambie, huyu ndo Mungu. Huyu Mungu mpendwa, huyu mimi na uhakika ukimshika Mungu kama huyu, lazima wewe mwenyewe uone kabisa ni furaha inaongezeka, inaongezeka, yani kabisa unaona huyu ndo Mungu, ndo Mungu huyu. Kwa sababu huyu sisi tulipokuwa hatujamjua tulikuwa tunaishi maisha ambayo hata kuona jino letu ilikuwa shida. Kuona tunacheka ilikuwa vigumu. Kama uamini wewe, tafuta mtu yoyote ambaye anakuambia alisoma na mimi, muulize. Muulize, mimi nilikuwa ni kiumbe mmoja ambaye kabisa kabisa hata kukutana na mimi nadhani nataka kumeza sio muda. Lakini kwa kadri ambavyo huyu Mungu tu, yani kwa nini tulikuwa tuna sura kama zile? Ni kwa sababu mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Dhambi zinafurukuta ndani, tamaa inafurukuta ndani, vitu chungu mzima vimechanganyana mafaili humo ndani. Lakini kwa kadri tunavyomtafuta Mungu anayeseti mambo, anaseti mafaili yanakaa vizuri. Tunavyozidi kumtafuta huyu Mungu na anavyojaa ndani yetu, ndivyo ambavyo unakuta yani tayari humu ndani kuna wepesi, unaendelea wepesi. Na tunaona kweli hatujapotea kumwabudu Mungu wa staili hii. Isaya 48 mstari wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Manake mimi Mungu ninakufundisha, kuna vitu nakufundisha. Hivi vitu nikikufundisha vinakupa faida. Ndio maana Yesu akaja kusema kwamba nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Manake kuna vitu huyu Mungu atanifundisha kupitia watu wake. Kuna vitu huyu Mungu amenifundisha kupitia watu wake. Ananiongoza, nikuongoza ili nipate faida. Ananiongoza. Ananiongoza kwenye nini? Ananiongoza kwenye ile njia isiyo na majuto. Ananiongoza kufanya maamuzi yasiyo na majuto. Ananiongoza kufanya kazi ambazo hazitakuwa na majuto. Ananiongoza kuishi maisha ambayo sitajuta milele. Kwa mimi nikwambie kwamba hauwezi ukaweka mambo sawa peke yako mwanadamu. Hauwezi ukaweka mambo sawa peke yako. Kuna wakati ni kweli unaweza ukadhani ya kwamba unahitaji elimu, lakini hauhitaji elimu. Unahitaji Mungu anayetubebea mizigo. Wewe hauwezi ukaweka mambo sawa peke yako. Unahitaji mtu atakaye kufundisha kwa nia ya kukubadili au kwa nia ya kukusaidia na kukutoa kwenye dimbwi lililozama. Unamhitaji Mungu aina hiyo. Na ndio maana nimekwambia hauwezi kuweka mambo sawa peke yako. Ni kweli wengi huwa wanahangaika kuweka mambo sawa peke yao kwa sababu wanajua ya kwamba wakienda kwa wahubiri wataishia kukamuliwa sadaka na hakuna chochote kitakachoendelea. Hakuna jambo lolote watakaloweka sawa. Lakini mimi nakuhubiria Mungu ambaye ataweka sawa mambo yako. Ukianza tu kumwabudu Mungu aina hii, kwanza aina zote zinazoitwa magonjwa, kujisikia vibaya, stresi, namna mbalimbali zinazouzonga mwili na ufahamu zinaondoka, na hatimaye wewe mwenyewe unajikuta tu, kumbe huyu ndo Mungu halisi nikufundishaye ili upate faida. Mimi ndo Mungu ninayemwabudu, Mungu ambaye kumwabudu, kukufundisha, kuhubiriwa kule kuna kufanya upate faida, faida. Mimi ninachojua ni kwamba wewe kwenda kanisani na kukamuliwa sadaka, ile sio faida, ile ni hasara. Kufilisika, kuwa na mawazo sio faida, ni hasara. Sasa kwa nini usimkubali Mungu huyo ambaye mimi nakwambia? Huyu ni Mungu ambaye anakupa faida, anakupa faida. Wewe mwenyewe unaona na akili yako timamu inakubali. Sio unaambiwa toa 10,000 upate mara 10 yake. Alafu hiyo mara 10 yake unaisubiria mwezi mzima hakuna 100,000 inatokea. Yaani ile unatoa tu kwa sababu na wewe unasema huenda Mungu atafanya muujiza. Hapa sikwambii muujiza, hapa nakwambia vitu vinavyoshikika, vinavyogusika. Yaani unafundishwa na kuambiwa vitu ambavyo hadi wewe na akili yako vinakubali hivi ni vya ukweli. Hivi ni vya ukweli, hivi ni sahihi. Hivi ndiyo.
Hivi ndio vile ambavyo Mungu alitaka tufundishwe na tuishi. Nikwambie mwanadamu, wewe peke yako hauwezi ukabeba mizigo. Mizigo ni kazi ya Mungu kuibeba. Mungu hakutuumba duniani ili tuteseke. Mizigo ni kazi ya Mungu kuibeba. Hebu sikia katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono hodari wa Mungu ulio hodari. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zote, fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Lakini mtwike kwa namna gani? Kwa namna gani? Mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hasa wanadamu wengi hawajajua ya kwamba Mungu anahitaji mwanadamu akae jirani naye sana. Ni kweli hatukatai kazi, lakini wanadamu wengi hawajafahamu kwamba wao wanatakiwa wawe na mfumo wa maisha ambao Mungu atatokea kwenye maisha yao. Na ndipo ambapo wanadamu wengi wamejikuta wanakimbilia kwenye maombezi na kutabiriwa. Lakini kumbe haukutakiwa ukimbilie kwenye maombezi, kule hayuko Mungu. Mungu yuko kwenye maisha ya wewe kufanya ibada. Mungu yuko kwenye maisha ya wewe kubadilika. Sasa hivi tumefika mahali ambapo tuna ulimwengu ambao waliokoka kwa wasiokoka wanaamini kuweka mambo sawa, na hatimaye hicho ndio kitu ambacho kitasababisha hata wengi wapotee milele. Kwa nini? Kwa sababu wameacha ibada, wamemwacha Mungu, wameacha Mungu anayeweka mambo sawa, anayeondoa magonjwa, anayeingiza afya. Unakuta sasa hivi hata hivi vitetesi vinavyovuma vuma vya chanjo chanjo chanjo, bado nawakuta walokole na wao wamo. Kwa nini wamo? Kwa sababu wao wanatafuta kuweka mambo sawa kwa akili zao na kwa sayansi ya ulimwengu huu, lakini sio kwa Mungu anayeweza. Hapa siongei Mungu anayeweza wakati huo ninaumwa na ninajikaza. Naongea Mungu anayeweza wakati huo ni mzima wa uhakika. Uzima ni kitu cha uhakika, sio najikaza. Kwenda hospitali si dhambi, lakini sijikazi. Naongea kwa sababu ni Mungu ambaye ni kweli, ni uhakika ametuliza akili, ni kweli, ni uhakika ametuliza moyo, ni kweli, ni uhakika ametengeneza mambo yale mambo ambayo huko nje tulidhani kwamba tutaweka sawa. Ngoja kuna vitu naweka sawa. Baadaye tukaja kutambua kwamba sio sisi tunaoweza kuweka sawa, bali ni Mungu mwenyewe. Na tuliofahamu siri hii mapema tukasema, Mungu, ngoja tunyenyekee kwako wewe unayeweza ukaweka mambo sawa kwenye maisha yetu. Tuliofahamu siri hii mapema. Hii siri ukiifahamu mapema utapata faida sana, kwa sababu ukichelewa kuifahamu hii siri utajitahidi kuweka mambo sawa, hatimaye utakufa wakati bado unaweka mambo sawa, na kwa bahati mbaya utakufa mapema, au hata kama hutakufa basi moyo wako utakuwa umekata tamaa sana na hautaamini kuwa kuna tumaini lingine duniani. Ila mimi nakuibia hii siri, nakuibia hii siri, mtu wa Mungu. Hii siri ifahamu leo ya kwamba mambo sawa hauwezi ukayaweka wewe, anayeweka Mungu. Lakini pia nikwambia kwamba sio kila unayesikia hii klipu unamwabudu Mungu ambaye anaweka mambo sawa. Mko watu mmejiweka chini ya wahubiri na viongozi ambao wanawahubiria na kuwafundisha Mungu ambaye anaharibu mambo zaidi. Yuko Mungu anaharibu mambo zaidi. Anakuambia toa mchango hiki, mguse Bwana naye atakugusa. Mwisho yote mambo yanaharibika zaidi, mali zote zinaisha, ulivyokuwa navyo vinaisha, na hatimaye unajikuta unalala njaa au watoto wanaishia kuvaa suruali zilizotoboka matakoni. Huyo ni Mungu anayeharibu mambo. Mimi nakuongelea Mungu hapa anayetengeneza mambo. Na nakuongelea Mungu anayetengeneza mambo, anayefanya mambo yaliyoharibika yapangike. Mafaili, vitu fulani, sio huyu alikuwa mgonjwa, mtoto alikuwa mgonjwa, mara sio mama alikuwa na ugonjwa huu, mara sio, yani ni Mungu ambaye anaponya, anafariji, anaingiza tumaini, anaingiza uwezo wa kufanya kazi.
Ndugu, hauwezi ukaweka mambo sawa peke yako. Hauwezi ukaweka mambo sawa peke yako. Mkubali Mungu anayeweza akaweka mambo sawa. Ukiendelea kuwa mbishi, utajitahidi kuendelea kuweka mambo sawa. Mwisho yote utaishia kuchomwa hadi haya machanjo yanayoitwa corona, lakini yana uhusiano mkubwa sana na kile kinachoitwa 666. Huku moyoni mwako ukidanganywa na wahubiri waliokuibia pesa ya kwamba utanyakuliwa kwenda mbinguni kabla ya dhiki kuu, na kumbe ulitakiwa uweke mambo, wewe mwanadamu uweke mambo sawa na Mungu, ili ukishaweka mambo sawa na Mungu kwa maisha yako na kwa ile toba ya kumpokea Mungu, ili ukatize salama kwenye dhiki kuu na hatimaye parapanda ikukute. Lakini unadanganywa kwa sababu mwisho yote kinachokufanya ukachanjwe, afya ya uhakika hauna. Afya ya uhakika ya kutokuumwa hauna wewe. Sasa mimi hapa nakuambia Mungu ambaye ataingiza afya ya uhakika, ataingiza tulizo la akili, ataingiza tulizo la chochote kwenye maisha yako. Lakini nafahamu ya kwamba wanadamu bado sana, wanadamu ni wabishi. Sema hata mimi nafanya ibada. Ndugu, kipimo cha wewe kufanya ibada au kuokoka ni Mungu huyo kuweka mambo sawa. Kwa sababu kama Mungu ameshindwa kuweka mambo sawa, wewe hadi Jumapili unaenda kufanya kazi. Shida nini? Ah, mimi bwana sina hela. Sina hela, kwa hiyo itakuwaje Jumapili yote nikae kanisani? Sio huna hela. Wewe akili yako haijatulia, sio huna hela, akili yako haijatulia. Na hujafahamu ya kwamba anayetuliza akili ni Mungu. Ila swala tu ni kwamba ni ibada gani itakayo kutuliza akili, hiyo ndio shida. Na ndipo wengi ambapo mnajikwaa, nikiwaelekeza ibada ambayo itatuliza akili na kufanya Mungu awe tulizo la moyo. Ukivipata vichache vile vinakutosha kuliko anayevipata vingi. Unaona, huyo Mungu wengi hamtaki. Mnamtaka Mungu ambaye anawaambia kwamba utapata mali, utapata fedha. Mungu mwizi huyo. Hakuna Mungu anayeshusha mali wewe, hayupo. Mungu anayeshusha mali hayupo. Mungu tunafanya kazi, anatupa afya, nguvu, akili. Tunafanya kazi ndio mali zinatokea. Na ni Mungu sahihi. Tuwe tuna mali nyingi, tuwe tuna mali chache, bado tutaridhika, tutastawi, tutanawiri. Nikwambie mwanadamu, hawezi ukaweka mambo sawa peke yako. Mgeukie Mungu anayeweza akaweka mambo sawa. Hauwezi ukaweka mambo sawa na dini yako na wahubiri waoga ambao wao wenyewe ibada zenyewe kwanza wanazifanya kwa kuoteaotea. Hizo sio ibada zinazoweka mambo sawa. Sio ibada zinazoweka mambo sawa. Nitakujia tena wakati mwingine nikija na title inayosema kwamba mwanadamu unamhitaji Mungu. Yaani hauhitaji hiyo ya kusema sijui naweka mambo sawa, hauhitaji mali, hauhitaji sijui nini, ni kama mke mchumba, hauhitaji kitu fulani ambacho akili yako inakwambia nikiwa na hiki mambo yataenda sawa. Hauhitaji, unamhitaji Mungu tu. Unamhitaji Mungu. Nitakujia wakati mwingine. Nitakujia wakati mwingine nikikwambia unamhitaji Mungu. Hauhitaji kitu fulani. Mungu kamili ni full package. Imeandikwa yeye ni yote katika yote, ndani ya vyote. Yeye anao uwezo wa kufanya wewe ukaona una utoshelevu wa kila kitu na hatimaye una afya ya kutosha ambayo haihitaji dawa wala kinga yoyote, isipokuwa unahitaji tu kuendelea kumcha yeye atakayesitiri maisha yako. Nikutakia wakati mwema, na kama ungetaka kushiriki ibada hii itakayoingiza Mungu kamili atakayeweka mambo sawa kwenye maisha yako, basi unaweza kwa comment hapo chini au kanitumia message kwa namba ambayo nitaandika hapo chini. Ningetamani umpokee Mungu huyu anayeweka mambo sawa kwenye maisha yako. Hao wengine wote wataharibu mambo kwenye maisha yako, lakini mimi nakwambia Mungu Jehova anayeishi, kazi yake ni kuweka mambo sawa. Ukiona unamwabudu Mungu ambaye hajaweka sawa kwenye maisha yako, jiulize mara mbili mbili, huyo sio Mungu. Kuna matumbo ya watu unayalisha hapo, sio Mungu huyo, nakwambia sio Mungu. Jiulize mara mbili mara tatu, sio Mungu. Kuna watu unawalisha matumbo yao na kuwasomesha watoto, lakini sio Mungu. Hata kama anakuambia weka nadhiri, kuhani lazima ale mahali pa madhabahu, lakini ndo nakwambia anayekula hapo ni kuhani. Mungu hizo sadaka zijui, na utafilisika. Kuhani atanenepa, Atanunua gari zuri, atajivuna tuna nyumba 8 hapa mjini, na hatimaye wewe utazidi kuchakaa siku hata siku. Nikutakie wakati mwema, tukutane wakati mwingine. Amen.